Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Simba Sports Club wamekubali kwa mara nyingine tena kuwapa alama tatu wananchi, na msimu huu wamechangia alama 6 pale watakapokwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Miongoni mwa timu ambazo zitakuwa zimesupport Young Africans kwa asilimia 100 ni Simba Sports Club, wakifungwa mechi zote na idadi ya magoli ambayo wamefungwa ni goli 7-2. Dabi ya kwanza walifungwa goli 5-1, dabi ya pili wamefungwa goli 2-1. Simba Sports Club wanazidi kupeleka kilio, majonzi miongoni mwao mashabiki na wanachama wa timu hiyo. Baada ya mchezo kutamatika, mzee wa Kaliua Oscar anasema, nilipoona tu ahadi yetu ya timu ikishinda ni kitimoto, nilijua kabisa hatutoboi. Kumbuka kuna shabiki mmoja wa Simba kutoka Dodoma aliwaahidi mashabiki wachezaji wa Simba Kibu Denis na Clatous Chota Chama kwamba wakishinda au wakifunga goli atatoa nguruwe, na baada ya hapo alikuja akatoa nguruwe ambaye ana uzito wa kilo 500, akasema atajifungua mwezi wa 6, atazaa watoto zaidi ya watoto 20 na watagawana wachezaji hao wa Simba Sports Club. Lakini pia mzee wa Kaliua akasema kwamba Simba amejitahidi sana kutoka kufungwa goli 5-1 hadi goli 2-1, haikuwa kazi rahisi. Wanahitaji pongezi kubwa wachezaji na benchi la ufundi chini ya kocha Abda Benchika ambaye amebadilisha Simba kwa kiasi fulani, licha kuwa ni miongoni mwa makocha ambao wanaonekana hawana raha, hawana furaha ndani ya Simba Sports Club, wana majonzi makubwa baada ya kile ambacho wameendelea kupata. Ni matokeo mfululizo takriban mechi 5 sasa Simba Sports Club hawajashinda mechi yoyote. Ukianzia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika 2 walifungwa nyumbani na ugenini, wakasare dhidi ya Mashujaa, wakasare dhidi ya IHF na sasa wamepoteza dhidi ya Young Africans. Wataendelea kushika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wananchi wakikwea hadi nafasi ya kwanza, wakiendelea kuweka gepu kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Unadhani Simba ataweza kupindua mwisho wa msimu na kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara 2023 2024? Tuandikie maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.